Na kwingineko, katibu wa jinsia, watoto na huduma kwa umma wa kaunti ya Embu amelalamika vikali ongezeko la visa vya unyanyasaji wa watoto katika kaunti ya Embu. Katibu huyo ameitaka mamlaka husika kushughulikia kwa haraka kudhibiti visa hivyo.
Akizungumza kwenye sherehe ya ufunguzi wa ofisi ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utengamano katika kaunti ya Embu, Joan Mwende alisema ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha watoto wanalindwa.
We need to protect our children. And I am saying the children that we are raising today will be violent tomorrow if we cannot do something about bringing them up in the right way. We must teach them. Teach them discipline. Look after them as adults. Cases of abuse of children, sexual violence against children are very high in Embu County. And I dare say that I have had enough as Waziri for Gender and Children.
Aliungwa mkono na naibu kamishna wa Mbeere Kusini Beverly Opwara aliyedhihirisha kuna wale wanaolipwa fidia kwa ubakaji wa watoto.
In addition to that, normally in such circumstances of child defilement, you find that the parties or the custodians of these children sit down and maybe negotiate about payment or something like that. That one, we are very firm on it. And we want to take this opportunity also to send out a very strong message that those who will be found negotiating or transacting after a child has been defiled, they will face the full force of the law.
Kwa upande wake, afisa wa elimu wa umma wa NCIC alisisitiza kwamba kuna umuhimu kwa jamii kutoa njia mwafaka za kukabiliana na uhalifu miongoni mwao ili kudumisha amani.
We trust and believe that it is the citizens themselves who know what ails their society, who knows the challenges bedeviling them. And again, it is the responsibility of the very society and very community to come up with strategies and solutions to their own challenges.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, niite Jacinta Githenya.